Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almu'minu almuhaiminu alallam dhu rahmati al'ala al'azzu tam thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, kwa muda huu nichukue fursa hii kukufikishia neno zito kidogo ambalo tunalopata dada zetu, ndugu zetu, katika familia zetu na katika majumba yetu, kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah tuweze kuona ni faida gani ambayo tunaweza tukaitumia na tukaweza kupata sahali yake subhanahu wa taala. Ama tunachotaka kukieleza kwa muda huu ni tihabul mathana baada jimai inda nisai, ni maumivu ya kibofu cha mkojo kinacholeta madhara makubwa kabisa kabisa kwa wanawake, tena hasa baada ya kuwa wamekwisha maliza tendo la jimai. Akina mama wengi wanapokuwa wamemaliza tendo la jimai, mara nyingi hupatwa na maumivu ya kibofu cha mkojo na humkuta mwanamama huyu akishtakia sana maumivu hayo kwa aina kubwa sana katika afya na mwili wake, na wakati mwingine inafikia mpaka unamuonea huruma namna gani anavyotaabika. Kwa hili ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, wewe ambaye unaishi na dada zetu huko majumbani, chukua hili litakufaa katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah. Kwa tunasema tihabul mathana baada jimai, maumivu ya kibofu cha mkojo baada tu ya baba au mama kumaliza ule utendaji wa ndoa yao. Tunasema baadhi nisai yashkina min ittihab almathana baada jimai. Limadha? Kwamba kwa nini wanawake wengi wanashtakia maumivu ya kibofu cha mkojo baada tu ya kumaliza tendo la ndoa? Kwa nini? Hivi unajua ni kwa nini? Hivi unajua kwa nini akina mama wanalalamika namna hiyo? Hivi unajua ni kwa nini mpaka inafikia pahala hata nyumba yako unashindwa kuipata kwa sababu tu ya maumivu ya kibofu cha mkojo kwa kina mama? Tunasema atihabu almathana baada jimaa yahduthu baada hawali 32 saa, kwamba maumivu ya kibofu cha mkojo kwa akina mama hutokeleza tu baada ya wao kuwa wamekwisha fanya jimaa yao baada ya dakika masaa 32. Baada ya masaa 32, ay baada yaum wa nisfi min aljimai, kwamba ni baada ya siku moja na nusu tokea walipofanya makutano yao, ndipo hapo mama huyu ataanza kupata maumivu ya kibofu cha mkojo kwa sababu tu aliweza kutoka katika makutano yeye na mwenza wake. Kwa hiyo tunasema tihabul mathana yahaduthu natijata lidukhuli mikrubat min qanati majra albaul. Tunasema kwamba maumivu ya kibofu cha mkojo kwa akina mama hutokeleza baada ya masaa 32 tokea alipoweza kufanya makutano yeye na mwenza wake. Lakini pia ni matokeo maalum kabisa ya mikrobati, yani bakteria kuingia katika kanatu majra albauli, njia au mirija ya kupitishia mkojo. Pale wakaingia bakteria, ndipo hapo maumivu ya kibofu cha mkojo huanzia hapo. Na hapo mama utamkuta anashtakia tumbo, tumbo linamuuma sana. Wengine hulalamika kwamba anasikia maumivu chini ya kitovu, maumivu makali anayapata mama huyu. Mimi niseme solution yake imepatikana, waweza kujipatia dawa hii, ni mujarabu sana, inaitwa Al-Irham. Al-Irham ni dawa nzuri kabisa, dawa mujarabu kabisa kwa matatizo yote ya akina mama, hasa kwa maradhi ya kibofu cha mkojo, baada tu ya mama huyu kumaliza dakika 30 na masaa 32 tokea alipofanya jimai, lakini pia kwa kupata maambukizi ya bakteria waliopita katika qanat majra al-baul, yani ile njia ya mfereji wa kupitia mkojo. Na jinsi unavyoendelea kupata madhara haya na jinsi utakavyoendelea kulea maradhi haya ya tumbo, ndivyo bakteria hawa, mikrobati hawa wataendelea kuzaliana na kukua wengi, na hatimaye maradhi haya yanaweza kuja kugharimu gharama iliyo kubwa kabisa. Lakini leo hii utaipata kwa gharama ndogo kabisa. Dawa hii inaitwa Al-Irham.
Ndugu yangu, kwa kuipata dawa hii popote pale ulipo Tanzania hii na nje ya Tanzania, nchi za mbali kabisa, waweza kunitafuta kwa namba hizi zifuatazo ya 0713439891, au waweza kunitafuta kwa namba ya 0776969998, au utanipata kwa namba ya Vodacom ya 0765893020, au kwa namba ya Airtel ya 068549 63 36. Kumbuka, kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na zile kodi namba za nchi yetu ya Tanzania, kwa maana jumlisha 255. Inshallah, mimi ni wako Hamisi Suleimani. Tutafutane tuweze kunong'ona. Usifiche maradhi yako, ongea na watu ili uweze kupata nusura yake Allah tabaraka wa taala. Nikuage, nikutakie Ramadhani karim, Ramadhani mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.